Wapendwa, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Bishop Dr. Ezra Asumani nikiwa hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na namshukuru sana Mungu kukutana na mtumishi wa Mungu mchungaji Munongo Stefano Riziki ambaye alikuwa jambazi mkubwa sana na alifanya mambo mengi, matukio mabaya, lakini miaka ya nyuma sana Mungu alimuita kupitia mkutano wa Injili na akaamua kuokoka. Alipookoka akawa mtumishi mwinjilisti ambaye ametembea katika nchi nyingi duniani na Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana. Na sasa mimi nimekutana naye siku ya leo, nikaona kwanza kabisa niweze kumsalimia na kumleta kwenu ili watu wa Mungu muweze kusikia neema kubwa hii ambayo Mungu ameweka ndani yake. Baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ulikuwa mwizi mkubwa na jambazi mkubwa sana, na kwa nini uliamua kuacha hiyo kazi?
Nashukuru Bishop Ezra kwa Mungu kutupatia muda huu kuwa pamoja katika mazungumzo haya. Kama vile Bishop Ezra amesema, niko Evangeliste Pasteur Stefano Munongo na natumika ku communauté ya 8e CEPAC. Ulizo haiko baya. Ulizo iko na lengo ya kutaka kujua sababu ya nini niliacha ile kazi ya ujambazi. Hakukuwa sababu ya kuiacha, sababu kama kuna mtu anaweza kuwa na nia kuacha ujambazi, wako wengi wangiacha. Mimi sikuacha ujambazi, lakini nilikutanana na nguvu zenye ziko juu ya ujambazi ambazo ziliniweka huru kutoka utumwa wa ujambazi. Hiyo ndio jibu.
Asante mchungaji. Kabla hujaokoka, kwa ushuhuda ambao tumeusikia kwako, ulikuwa ni mtu wa ugomvi sana, ulikuwa mtu unapigana, unavuta bangi, unakunywa pombe, unaoa wanawake wengi. Baada ya kuokoka, je, yale maisha hayakukuafekte, hayakukuathiri kitabia? Maana ndani ya Kristo sasa umekuwa kiumbe kipya, lakini kuna parcours ya maisha yako ambayo ilikuwa ya ugomvi, ya wizi, ya nini. Sasa umeingia katika ufalme wa Mungu, umeokoka. Je, ile parcours haiaffecte avenir yako, haiaffecte maisha yako ya utumishi? Inapofikia labda mtu anakuchokoza na unajua piga ngumi, tokea zamani ulikuwa mtu akuchokoza unapiga. Sasa leo ushaokoka, mtu anakuchokoza. Sio kwamba Mungu alikukata mikono, mikono ingali pale pale, miguu iko pale pale. Je, ile maisha ya zamani haikuaffecte katika maisha ya leo? Unapoonewa unachukua hatua gani? Unafanya namna gani? Unapoonewa, unapodhulumiwa, unaponyang'anywa haki zako, unafanya namna gani?
Ndio, ulizo iko vizuri, lakini acha nilete mwangaza mzuri. Ukristo ni kama mtu anazaliwa, kama mtoto anazaliwa. Na mtoto anapozaliwa anahitajika sehemu kubwa tatu za chakula kusudi akomae. Mtoto anapozaliwa ananyonya maziwa, akishamaliza maziwa anakunywa bui, akamaliza kunywa bui anakula chakula kusudi akomae. Maisha yangu ya bado kutokumjua Yesu, ile ya ujambazi ambao pia naambatana na mengine, kisha kuokoka na kuanza maisha ya Bukristo, yale yale unayasema yalinikuta mengi, lakini kwa uwezo wake aliyeniokoa na kwa nguvu za Roho Mtakatifu aliniwezesha kuvuka hatua kwa hatua. Kuna nafasi nimekosea, lakini mimi napajuta na sitaparudilia tena.
Asante sana mchungaji. Sasa mara ya mwisho nilikutana na wewe ukiwa unafundisha somo la utakatifu, ukizungumzia habari za dhambi na habari za utakatifu.
Na somo hili litubariki sana. Kwa nini unapenda sana kuhubiri habari za dhambi? Unapenda kuhubiri habari za utakatifu? Nini kinakusukuma kuambia watu wawe watakatifu? Na kwa nini unapenda kukemea dhambi? Na kwa nini unafundisha masomo ya dhambi? Na kama kuna dondoo lolote lile ambalo unaweza kuwa nalo kuhusiana na somo hilo, basi uwanja ni wazi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana Bishop Ezra kwa kiwanja hiki ambacho unanipa kwamba nizungumzie watu kwa sababu ya nini mimi nafundisha juu ya dhambi na sababu ya nini mimi nafundisha juu ya maisha ya utakaso. Kifupi ni hivi. Mimi ambaye nazungumza na wewe naitwa Stefano Munongo. Niko baba watoto 10 na mke mmoja mzuri sana ambaye Mungu amenibariki. Nilipookoka, maisha yangu ya wokovu ilinifanya kila siku kuangalia mimi natoka wapi na kutaka kujua chanzo ya kunifanya nikuwe mpagani ilikuwa nini. Alafu niligundua kama zambi yenye inekala ndani ya maisha ya mtu ina nguvu ya kukufanya ukuwe mtu mwenye hautaki ukuwe. Nguvu za zambi zina uwezo ya kukufanya mtu ambaye hautaki ukue. Kwa hiyo nilipokuwa naangalia maisha yangu kisha kuokoka, kuangalia nilivyozaliwa, nilivyokomaa na gisi nilikuwa, sasa nimeingia mu Yesu, nikaona ya kwamba hii maisha ya ndani ya Yesu ndio ilikuwa maisha yangu. Maisha niliyoishi bado Yesu haikukuwa maisha yangu. Alafu nikataka kujua kwa nini ile maisha niliishi. Nikakia kugundua kwamba ni zambi ilinifanya mimi nikuwe hiyo maisha nilikuwa nao zamani. Kwa hiyo nilikamata muda mzuri ya kutafakari kujua zambi ni nini, kusudi niwaepushe wengine wote ambao nitakutanana nao katika kuwahubiri, kuwaonesha kwamba zambi ni kitu kibaya kinaweza kukufanya upoteze na ahadi za Mungu zilizotangulia kwa maisha yako. Hiyo ndio sababu muhimu ya kufundisha dhambi. Sababu muhimu ya kufundisha maisha ya utakaso. Maisha ya utakaso ndio maisha peke yake yenye inamfanya mtu akuwe a connection ama adumishe ushirika wake na Mungu aliyemuumba.
Tunaona katika Biblia Zakayo. Zakayo alipokutana na Yesu, Biblia inasema kwamba alirudisha mali ambazo alikuwa ameibia watu, na wale ambao alikuwa amewaibia aliwapa maradufu. Je, na ulipookoka, of course ni utani kidogo, mtu anamtania mzee wake. Je, na uliwarudishia wale ambao walikuwa wanaibia vitu vyao katika soko la Kadutu?
Na Kadutu na penginepo.
Ndio.
Hiyo ndio kweli. Sababu ya hiyo nilitaka nianzie pale. Mimi bado sijaokoka, yani maisha yangu iko hivi. Nimezaliwa mwaka 1962. Baba yangu na mama yangu wameachana nikiwa mtoto wa miezi 2. Alafu tumezaliwa watoto watano katika tumbo ya mama yangu, na vile tukiwa watano na kila mtoto ana baba yake. Because mimi sikupata nafasi ya kuona baba yangu, nimekomaa na mama yangu na wale ndugu zangu watano, na kila mtoto na wake baba. Alafu katika familia nimezaliwa ni familia masikini, yani mama yangu wamezaliwa wanawake wawili nyumbani kwao tu. Hawana kaka wala hawana mwingine, wamezaliwa tu wasichana wawili. Mamangu ndio mtoto mdogo na mkubwa wake. Mkubwa wake na mama alikuwa amezala watoto watatu na watu wamefariki zamani. Mamangu ndio ametuzala watano, vijana watatu, wavulana watatu na wasichana wawili. Katikati ya watoto watano, mkubwa yangu mwenye nilikuwa nimefuata ni msichana, amefariki na amezala mtoto mmoja mwanaume ambaye hakujua babake, wakampa jina yangu. Nilipokuwa mtoto wa miaka 13, pale niko kumwaka 1975, katika shida zilizonipata katika utoto wangu, sikupata nafasi ya kusema baba wala kusema mama, sababu mama yangu wa kunizala Alinikataza tangu utoto wangu, niko na komaa, nakumbuka niko mtoto wa miaka 9, miaka 8, mama alinikataza mimi nisimuite mama, sababu mamangu hakutaka wale waume ambao wanakuja kwetu wajue kama ako na watoto wenye walishakomaa. Alafu mimi na ule dadangu ambaye tayari amefariki hatukusemaka, mimi sikusemaka mama wala sikusemaka papa, lakini mama alinipatia agizo, kila mwanaume atakayekuja nyumbani kwetu nikuwa namuita baba. Alafu unaona sura ya asubuhi sio ya mchana, sio ya zuri na sio ya usiku. Alafu siku moja nilitaka kufanya kama utani na mamangu, nikataka kumuuliza siku moja, mbona huyu baba wale wafanane wa jana? Mama alinichukua, nakumbuka nilikuwa kadogo sana, akanipeleka nyuma ya nyumba, akanipiga karibu kutaka kuniua. Mama aliniambia maneno mbili, iwe ya mwisho, ukome ukomazike, usirudie kuniuliza tena ulizo, ewe haramu. Ile nilisikia niko mtoto, haikutoka mkichwa wangu. Nikabaki pale sababu ya kupigwa. Niliposhimama pale hiyo hiyo siku jioni, nikatoka nyumbani kwetu nikahamia kwa tate yangu mwanazala mama. Ule tate yangu mwanazala mama alikuwa anakala pale Chimbunda. Alikuwa mzee maskini na mke wake maskini, hawakukuwa na maisha. Kusudi wapate chakula, huyo tate yangu mzee yake alikuwa anaenda pasula mawe. Na mimi kubutoto yangu nilikuwa nabidi kwenda kusaidia kusomba mawe kuileta kubarabara. Alafu siku anauzisha mawe ndio siku tunapata chakula. Alafu kwa sababu ya umaskini ilikuwa kwa ule tate yangu, nikashindwa na masomo. Nilikuwa na miaka 13 mwaka 1975 nikashindwa kuendelea na masomo, nilikuwa kusomo la 5 la chini. Alafu ilipokuwa nafanya ikienea midi, mimi natoka shuleni naenda kuyalala mahali ambapo wanatupa uchafu shule kubwa la universite ya Eastem, pale wanatupa uchafu, mimi naenda nalogota ile nitakula. Alafu nikitoka pale naenda sokoni kwenda nalogota. Ikawa maisha. Mwisho nikaacha shule, nikamia sokoni. Nilianza vuta bangi nikiwa mtoto wa miaka 13. Na hapo hapo nikaama, nikaacha shule, nikaacha na nyumba, nikahamia sokoni, nikakuwa maibobo. Nikakomalia msoko hivyo. Alafu mwa hiyo maisha, ndani ya hiyo maisha tu nikaendelea hivyo, nikakuwa jambazi msokoni, nikafungwa, nikapigwa mujambazi, lakini sikuacha, nikaendelea. Nikakomalia msoko. Nikawa na kikundi cha vijana wenzangu wa kwenda naiba nao. Unaona, haya yote yanatokana nini? Yanatokana na ile mwanzo yangu. Nilipokuwa ninasoma Biblia, inasema katika kitabu cha Maombolezo ya Yeremia sura 5 mstari wa 7, baba zetu wamefanya dhambi na hawako, na ni sisi tunachukua mateso yao. Alafu sasa yale mateso ya bazazi yangu yalifuatana na mimi tu, nikawa jambazi, sikusoma, maisha ikaendelea hivyo. Nikawaza kuoa, hakuna mwanamke angenipenda. Kwa hiyo wakati nilikuwa na jina walikuwa wananiita Drago. Hakuna mwanamke angenipenda sababu nilikuwa na jina mbaya na sura mbaya, nilikuwa na midomo kabambi kama nguruwe sababu ya kuvuta bangi. Alafu kila mtu akiniona alikuwa kama anaona kilulu. Kwa hiyo nikaamua kujikamatia wanawake watatu na kinguvu, nikawaleta nyumbani kwangu wote wa binti watatu. Nikakamata umoja, mwingine mwingine, nikawaleta nyumbani kwangu, wakabaki pale bila kupana mali kwao. Wale wakabaki pale nao wanateswa, wanapigwa kila itwayo leo. Katika yale maisha kubakia na wale wanawake, serikali kanichoka, mimi mwenyewe nikazichoka, na wale wanawake wakanichoka. Lakini Mungu wa mbinguni hakunichoka. Mwaka 1989, mkutano mkubwa wa Injili Bukavu pamoja na Evangelist Reinhard Bonnke, Ni hapo niliingia mwele mkutano alipoita watu wa kutubu. Ni siku ile nilinyangula mkono mstadi mwezi wa 7 mwaka 1989 nikampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ilikuwa siku ya 4, wakanipa kabarua kentapeleka kukanisa iliyo karibu na kwangu. Wakaniuliza, nikasema karibu na kwangu kuna kanisa moja ya Sepeza na mchungaji pale ni Boribo. Wakasema basi Jumapili utatupelekea hii barua. Nikapeleka ile barua kwa ile kanisa, wakanipokea, na kisha ibada mchungaji akaniuliza, wale wanawake ulio nao ni wawapi umesha kupana ako mali? Nikasema katikati ya wote watatu hakuna mwenye pana ako mali. Hasi akaniambia, hivi unataka anza maisha ya Ukristo, lazima uchague moja mwenye unapenda, wengine waache, ili uanze maisha ya Ukristo. Ninajibia kwa ile ulizo ambayo liniuliza, Zakayo alipokutanana na Yesu alikamata, alisema mali yote niliyonyang'anya watu nitairudisha. Na mimi hapo sasa nilianza maisha ya Ukristo. Niliacha kwanza wale wanawake wengine wote nikawarudisha, nikabakia na mmoja.
Ukawarudisha.
Asante, asante. Hiyo ndio kweli. Singepasha kubakia na mali ya watu, ila ilibidi niwarudishe. Alafu ilikuwa kama shida, lakini ilibidi niamue kuwaacha, kama vile Lazaro naye aliacha, sema wokovu imeingia hapa.
Amen.
Yaani wokovu ni kuachilia kabisa.
Amen.
Amen.
Asante, nimeridhika na majibu.
Ndio, ndio.
Kwa kweli nimeridhika na majibu. Ninaomba wasikilizaji wetu mnaotusikiliza, mimi na mtumishi wa Mungu Mchungaji Munongo, msisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, lakini pia msisahau kutoa comment zenu. Mtumishi wa Mungu Munongo Stefano, kama anavyozungumza hapa, ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia sana na amefanya mikutano mingi sana ya mikubwa ya Injili hapa duniani. Labda nimpe nafasi kwanza aseme namba zake za simu, ili kwa wale wote ambao wanamhitaji kumwalika kwenye makanisa yao ili aweze kuhubiri na kufundisha. Ni mwalimu wa mama, ni mwalimu wa vijana, ni mwalimu wa baba na ni mhubiri wa habari njema. Anafanya mikutano ya nje na mikutano ya ndani. Basi tumpatie nafasi mtumishi atueleze kwanza namba zake za simu kwa wale ambao wanamhitaji ili waweze kuzipata kirahisi.
Kwa kweli nina namba moja tu ya simu, sababu simu telefoni yangu ni ya simu moja, na hiyo ndio natumia kwa WhatsApp na kwa Facebook. Iko 09 97
Labda ungeanza na code number plus 243.
plus 243 plus 243 99
99.
77 34 087.
Labda nitasema kwa Kiswahili, alama ya kujumlisha 243 99 77 50 na 34 alafu 087. Ukipiga hizo namba moja kwa moja utampata mtumishi wa Mungu Stefano Riziki Munongo. Basi tuendelee na kipindi chetu, kipindi kizuri sana, Shambani mwa Bwana. Na kipindi hiki mwalikwa wetu mkubwa ni mtumishi wa Mungu Munongo Stefano. Tulitegemea kuwa na mtumishi Kalupa Pascal kutoka Sayuni Kadutu, lakini kwa bahati mbaya amekwama kwa ajili ya mvua. Lakini kwa sababu tuna mwalikwa wetu mkubwa mtumishi wa Mungu Munongo Riziki Stefano, basi tumpatie nafasi angalau kwa dakika chache atupatie maneno ya Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Munakaribishwa nyote katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa katika Bwana, unasikia kwa ufupi mahali ambapo nimetoka. Kwa hiyo mahali ambapo nimetoka ni kisha kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nilipoingia kanisani, nashukuru Mungu kwa mwelekezo alionielekeza katika kanisa la Kipentekote. Ile ni shukurani zangu za kipekee, sababu katika kanisa la Kipentekote nilisikia zamiri zangu kwa njia ya Roho Mtakatifu zinaanza kuniswali kujua sababu ya nini mtu kama mimi, masomo zinajaa ulimwenguni, mimi sikusoma, nilishia kusoma la tano la chini, 5e école primaire, donc illettré, mtu wa kusoma. Nilianza jiswali, kwa nini nimezaliwa katika jamaa ili masikini? Je, nilifanyaje kusudi mimi nizaliwe katika jamaa ili masikini? Nilijiswali kitu kile. Cha tatu nilijiuliza, kwa nini hii maisha niko nayo ya umaskini ilitokea wapi? Nilikuwa na ile maswali mu maisha yangu. Na makati mimi najiswali hiyo maswali kila itwayo leo, ndipo Roho Mtakatifu alinipeleka katika haya mafundisho makubwa mawili ambayo ni mafundisho ya msingi ya maisha yangu, na ilikuwa kama mafundisho ambayo Roho Mtakatifu kwa ananifundisha mie. Katika kunifundisha mie, sasa mimi naileta sasa kwa wengine, nikagundua kama ni msaada mkubwa kwa watu wote. Na kwa kweli mafundisho haya nimeyafundisha mahali kote nimeenda na nimeona matokeo yayo. Na matokeo ya kwanza haya mafundisho ni mimi mwenyewe mweniko nazungumuza na weye. Somo letu linasema hatari ya zambi. Hatari ya zambi. Nataka unifuate mzuri, mpendwa katika Bwana. Tunaposema hatari ya zambi, niko katika kitabu cha Yakobo sura yake 1 mstari wa 14 mpaka 15. Ninaposema juu ya hatari ya zambi, Roho Mtakatifu alinipeleka kwa undani kujua zambi haina baba, zambi haina mama, zambi haikupataka jina ingine. Zambi iko kitu mwa mu français bangesema iko monstre. Monstre yani ni kitu kimoya kenye kilikosa jina, ni kitu kikiko na nguvu moya ya ajabu, njo Mungu akakipatia jina ya zambi. Kile kitu kinaitwa zambi ni Mungu pekee aliita zambi. Ni kitu kenye kiko na nguvu na uwezo ya kubadilisha ukweli inageuka bongo. Ni kitu kikiko na nguvu ya kumgeuza mwenye haki kuwa mwovu. Ndio kitu kinaitwa zambi. Alafu zambi origine yake ni nini? Nataka unifuate mzuri. Zambi inatoka katika mawazo mabaya yenye kuelekezea mtu katika kuasi agizo la Mungu. Mawazo yote mubaya yenye inaanzishwa ndani ya mtu, yenye inamupelekea, inamusogeza kuasi agizo mojawapo ya Mungu, kile kitu ndio kinaitwa zambi. Ya pili, zambi haikuanzia duniani wala haikuanza mu Afrika wala haikuanza Ulaya. Zambi imeanzia mbinguni. Haikuanzia huku, imeanzia katika mazingira matakatifu mbinguni. Zambi njo baba yake na shetani Ibilisi. Zambi njo imezala Ibilisi shetani. Huyu mwenye tunaita Ibilisi shetani, jina yake ameitwa Lucifer, malaika wa nuru aliyeumbwa na Mungu, na Mungu akamuumbia kitu kinaitwa Edeni. Mungu akamutilia mawe ya thamani katika Edeni. Mungu akamupatia agizo ya kuleta sifa na mabudu kwa Mungu. Alikuwa kerubi mzuri mwenye kupendeza, kiwango ambapo Mungu atamuita kuwa malaika wa asubuhi, nyota ya alfajiri. Lakini mawazo mabaya ya uasi ilipoingia ndani yake, ile mawazo mabaya ya uasi inaitwa zambi. Ile mawazo mabaya ndio ilimfanya ageuke Lucifer. Ile niko nasema hatari ya zambi. Angalia, zambi inageuza malaika wa nuru akuwe malaika wa giza. Zambi inamgeuza Lucifer akuwe ibilisi shetani. Zambi inamutosha Lucifer katika Edeni Mungu alimutengenezea mbinguni, imemutupa duniani. Muda wote utakapokuwa duniani ungali unapumua, ukuwe baba, ukuwe mama, ukuwe kijana, ukuwe mvulana, ukuwe msichana, uwe umeolewa, uwe uolewe, kila magumu inayokupata mbele ya kushota bengine bote kidole, jianzie hako, utafute kujua ilianzaje.
Sababu zambi haitoke nje, zambi inaanza ndani yako mwenyewe. Hakukukua shetani mbinguni mwenye alidanganya Lucifer, wala shetani mwenye alikuya kando kando yake kumudanganya, lakini ilianza ndani yake ile mawazo ya kuasi agizo ya Mungu ikageuka kitu kinaitwa zambi, na nguvu ya zambi ikamgeuza kuwe Lucifer. Pale niko katika kitabu cha Ezekiel sura yake 28 mstari 12 mpaka 19. Alikuwa malaika katika bustani ya Mungu inaitwa Edeni. Mbele Edeni ijengwe duniani mu Afrika, ilijengwa kwanza mbinguni. Na ile zambi ilikuwa chanzo ya kumfanya Lucifer apoteze ile ahadi zote za Mungu na kutupu. Zambi njo hatari yake ile. Nilipoikala nikawaza, mpendwa, nikaona aha, zambi ya baba yangu, zambi ya mamangu iliteremuka mpaka kanikutana. Maana Mungu anasema, Mungu analipaka batoto zambi ya bazazi yao mpaka kizazi cha ine. Na mimi nikajikuta niko kizazi ya kwanza ya babangu na mamangu. Ile zambi ya babangu na mamangu ilikuwa chanzo ya kunifanya nikuwe masikini, nikuwe iletre, ikanifanya nikuwe maibobo. Ile zambi ya wazazi yangu ndio ilinifanya na mimi nikuwe drago. Nilipookoka sasa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, njo Roho Mtakatifu alianza kunifundisha, batoto yako basitesekane kama vile wewe ulitesekanaka. Jitahidi kwa uwezo wote na kwa nguvu zako zote ujitenge na kitu kinaitwa zambi. Sasa ndajitenga na zambi namuna gani? Lengo, njia moja ya kujitenga na zambi ni kuishi maisha ya utakaso. Mungu akubariki. Amen.
Mchungaji Munongo, unataka kumaanisha kwamba hata watu waliookoka, waliompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wanatenda dhambi? Maana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wake wa 6 kuanzia wa 4, wa 5 na wa 6, Biblia inasema kwamba waliookoka, walio ndani ya Kristo, walio ndani ya Kristo hawatendi dhambi. Je, unataka kumaanisha kwamba bado watu ambao wameitwa na Mungu katika utumishi na katika huduma bado wanaweza kuitwa watenda dhambi?
Na wazo ungesoma mstari wa 8 utapata jibu pale pale tu.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Oui. Oui, ndio.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Maana yake atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alitenda dhambi tokea mwanzo, na anayetenda dhambi ni wa shetani.
Oui. Ni wa shetani pale.
Lakini Kristo alidhihirishwa ili avunje kazi za shetani. Ina maana kazi za shetani tayari zimeshavunjwa, hazina nguvu tena. Maana yake nini? Dhambi pia haina nguvu tena.
Kwa kweli katika ile msemo tunaweza waza kama zambi haina nguvu tena, sababu origine ya zambi ni mawazo mabaya yanayokuongoza kuasi Mungu, ndio inaitwa zambi. Zambi haiko shetani, zambi haiko pepo, zambi haiko uchawi. Pako zambi na kuko shetani. Baba wa shetani ni zambi. Mwenye alifanya, mwenye alizala shetani ni zambi. Sasa Biblia inasema kila mwenye anafanya zambi, yani kila mwenye anaasi agizo la Mungu, mara moya anageuka wa nani? Wa Ibilisi. Yani Ibilisi alifanya zambi tangu mwanzo. Sababu huyu mwe tunaita shetani aliumbwa kama malaika. Alikuwa malaika, lakini zambi ndio ilimfanya akuwe shetani. Na Mkristo wote mwanaokoka, ukiokoka unampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yaani Mungu amekufungula kutoka nguvu za zambi.
Tumehamishwa, tumeingia katika ufalme mwingine na katika taratibu nyingine.
Tumehamishwa. Tunaingia katika ufalme mwingine, katika taratibu nyingine.
Ina maana ya kale yamepita, dhambi zimepita, wizi umepita, yote yamekuwa mapya.
Yamepita. Ndio.
Kwa hiyo walio katika Kristo hawatendi dhambi.
Wanaweza tenda zambi.
Wanatenda dhambi namna gani, mchungaji?
Sababu zambi ni uasi.
Dhambi ni uasi.
Zambi sio kunywa pombe.
Aha.
Zambi sio busharati. Zambi sio kupigana. Zambi sio busharati. Zambi sio kupigana.
Haleluya!
Amen.
Zambi sio usharati, zambi sio kupigana, lakini zambi ni mawazo inayoanza ndani ya mtu aliye na agizo la Mungu. Yaani kisha kuokoka, kumpokea Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu analeta agizo zake, anaziweka ndani yetu. Roho Mtakatifu haiko polisi. Roho Mtakatifu sio polisi wa kutukamata tusifanye zambi. Yesu haiko jeshi wa kutukamata tusifanye zambi, lakini anatuokoa kutoka nguvu za zambi. Biblia inasema kila atendee zambi ni mtumwa wa zambi. Zambi inatufanya batumwa ya zambi, hapana batumwa ya shetani.
Kwa hiyo unathibitisha kwamba pamoja na kuokoka bado mtu anaweza katenda dhambi.
Oui.
Maanake huyu hajaokoka.
Ndio, mtu anaweza okoka. Makati unaokoka suna, makati unaokoka unatoka katika nguvu za zambi. Hautoke haukuwa mtumwa wa shetani. Kila atendee zambi ni mtumwa wa zambi. Alafu nguvu za wokovu zinatutosha katika kifungo cha zambi.
Ngoja kwanza nimalizie swali lingine pale. Umesema kwamba dhambi za baba zinaweza kumfata mtu hadi kizazi cha nne.
Hiyo ni maandiko.
Ni maandiko. Ina maana kazi ya Kristo ni nini kama baba yangu alikuwa mwizi, alafu wizi wake unaniafekte mimi? Kazi ya Kristo au kazi ya wokovu ni nini hapo?
Biblia inasema katika Injili ya Luka sura yake 12 mstari 31 mpaka 32. Yesu anatuma mitume kuhubiri. Lakini katika kuhubiri shetani anakuya anamwambia Yesu, na wataka na mutaka nataka Simoni. Yesu akamwambia, kwa nini unamutaka? Shetani akasema, nataka nimupepete kama vile mtu anavyopepeta ngano. Petro ni nani? Petro tayari amekuwa mtume, hako anahubiri, lakini shetani angali anamutaka. Kwa hiyo kuokoka na kazi Yesu ndani ya maisha yako haziyazuia majaribu, haziyazuia ulimwengu wa giza kutufuata, haziyazuia mashambulizi, lakini tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yaani mtu anaokoka angana anaweza kufanya dhambi kama yeye mwenyewe hajichunge.
Wapendwa, ni wenu Bishop Ezra pamoja na mtumishi wa Munongo, mtumishi wa Mungu Munongo Stefano katika kipindi chetu cha Shambani mwa Bwana, na Mungu ambariki sana. Kama una swali la kumuuliza mchungaji Munongo, namba zake ziko chini hapa ya skrini yako, utazichukua. Kama kuna swali, kuna zawadi yote ambayo unajisikia kumpatia, kumbariki, au kuna jambo lote ambalo unatamani kuzungumza na mtumishi wa Mungu Munongo, utapata namba zake za simu hapa. Lakini kwa kumalizia kabisa, ninawakaribisha tena katika kipindi kingine ambacho kitakuja baada ya hiki. Mungu awabariki sana. Tunasema kwa heri na Mungu awabariki. Alamsiki.